Escape from Sobibor.
In 1942, SS Chief Heinrich Himmler initiated Operation Reinhard, Nazi Germany's final solution to the Jewish question.
Filamu iliyojaa maasi makubwa, masikitiko, na ni filamu iliyoonyeshwa kwenye televisheni, filamu ya mwaka 1987 na kuwa released mwaka 2018, Escape from Sobibor, ambayo wengi wetu tulitazama filamu hii iliyojaa visa na mikasa mbalimbali na yenye simulizi ya maasi. Basi nikufahamishe hii leo kuwa filamu hiyo ni historia ya kweli na ni maelezo kwenye kitabu kimoja pia kilichoandikwa na mwandishi Richard Rushke, na ni mmoja wa waandalizi wa filamu ya Escape from Sobibor. Escape from Sobibor, kulingana na hadithi ya ukweli ya maasi ya kambi ya maangamizi ya Sobibor wakati wa vita vya pili vya dunia, yaliongozwa na afisa wa Soviet Alexander Pechtold. Sobibor mnamo tarehe 14 Oktoba mwaka 1943 ilifanya mapinduzi kupitia Pechtold, na Sobibor ilikuwa mojawapo ya kambi nne za mateso nchini Poland, na wafungwa waliofika huko walikuwa wamehukumiwa kifo. Kwa hali mbaya zaidi dhidi yake, Alexander Pechtold aliweza kufanya lisilowezekana. Katika wiki ya tatu tu alipanga uasi wa kuthubutu ambao ulisaidia kutoroka kwa wafungwa wengi zaidi waliohukumiwa wakati huo wa Sobibor. Baadhi ya waliotoroka walikamatwa na kupigwa risasi, lakini wengine walitoroka na Pechtold na kujiunga na upinzani na kupingana na Wanazi. Kutoroka kwa watu wengi kulikuwa aibu sana kwa Wanazi, hivyo iliamuriwa kwamba ifungwe ama iwekwe chini. Mnamo Oktoba 14 mwaka 1943, Wayahudi 600 waliofungwa katika kambi ya maangamizi ya Wanazi ya Sobibor wakawa sehemu ya kutoroka kwa wafungwa wengi zaidi wa vita vya pili vya dunia. Katika kitengo cha ukaidi na ushujaa, kikundi kidogo cha upinzani cha Wayahudi ndani ya Sobibor wakati huo kilipanga kutekeleza uasi ambao ulitoa wafungwa wa kambi hiyo na ukawapa nafasi ya kutoroka. Jitihada za upinzani wao ziliruhusu wafungwa 300 tu kukimbia kambi hiyo, lakini 50 kati yao waliokoka mwisho wa vita vya pili vya dunia, yaani walipona kwenye baada ya vita vya pili vya dunia. Ngoja nikusimulie kidogo kuhusu mandhari ya eneo la Sobibor kama ilivyoonyeshwa kwenye filamu ama movie ya Escape from Sobibor. Kwanza kabisa, Sobibor iliundwa kama sehemu ya operesheni ya Reinhard, mpango wa Nazi wa kuangamiza Wayahudi wa Poland wakati huo, na ilifunguliwa mnamo Mei mwaka 1942, na kambi hiyo iliendeshwa na wafanyakazi wa Ujerumani na Austria na wafungwa wa vita vya Sovieti wakifanywa kama walinzi wa ziada. Kama umewahi kuishuhudia Escape from Sobibor, basi utanielewa kile ambacho nakuelezea kwenye scene mbalimbali kwenye filamu hiyo. Kwenye kambi hiyo upo mpaka wa mashariki wa Poland na ilitengwa kiasi kikubwa sana, ikitengwa na miji ya karibu. Sobibor ilizungukwa kwa misitu kama miti iliyopandwa kando na mzunguko wake wote kwa jitihada za kuificha zaidi kipindi hicho. Mbali na miti iliyo nje ya eneo hilo, uzio wa waya wenye michongoma pia uliwekwa, na uwanja wa kuchimba madini wenye upana wa futi 50 ulizunguka kambi hiyo kila mahali. Licha ya vizuizi vilivyoizunguka, kusudi kuu la Sobibor halikuwa kuwaweka wafungwa ndani ama kuwafundisha tabia, bali ilikuwa ni kuwaua wote walioingia. Niwakumbushe tu, wote waliokwenda Sobibor walihukumiwa kifo. Watu 50 tu ndio walipona baada ya hapo. Kama ulishawahi kuangalia Escape from Sobibor, ipo scene inayoonyesha wakati watu wakitoroka na wengine waliweza kukamatwa na kupigwa risasi. Kuna wengine walipona kwenda kwenye majumba yao, walifanyiwa msako na kukamatwa tena na kuuawa. Wachache tu ndio walibaki mpaka mwisho, ambao ndio hao 50 kwenye true story ya Sobibor. Kwa nia ya kuangamiza watu wengi wale walioendesha kambi ya kifo ya Sobibor, wengi wa askari waliuawa kwenye operesheni hiyo, lakini wao waliwaua watu wengi zaidi, yani waliwaua Wayahudi wengi zaidi waliofika kwa kutumia usafiri wa treni wakati huo, maana vikosi vya Nazi vilitumia magari 20 ya mizigo kipindi hicho kwa wakati mmoja ili yapakuliwe watu. Na Wayahudi walijaa ndani ya gari moshi, walinyang'anywa mali zao zote na nguo zao na kupelekwa moja kwa moja kwenye vyumba vya gesi vya kambi ya Sobibor.
Ya kwanza waliambiwa wanapelekwa sehemu salama, lakini walipoingia ndani walifunguliwa hewa ya gesi na wengi wao walifariki, ikiwemo wanawake na watoto. Kwa ujumla inakadiriwa kwamba kati ya Wayahudi 170,000 au 250,000 waliangamizwa huko Sobibor katika muda wa miezi 18 kwenye kambi hiyo iliyokuwa ikiendeshwa, na ni idadi ndogo tu ya wale ambao walisafirishwa hadi Sobibor walitengwa na kufanya kazi badala ya kuuawa mara moja. Wale walioachwa hai walilazimishwa kufanya kazi katika mojawapo ya sehemu tatu za kambi hiyo, kufanya kazi katika warsha za walinzi katika kambi ya kwanza, kupakia vyombo vya usafiri katika kambi ya pili, au kuangamiza na kuwazika Wayahudi waliofika katika kambi hiyo na kuuawa, yani kambi ya tatu. Wafungwa wa Kiyahudi waliowasili ambao walikuwa wagonjwa sana na dhaifu au wazee waliingizwa kwenye vyumba vya gesi na wengine walipelekwa kwenye kambi ya tatu na kupigwa risasi kwenye shimo lililo wazi. Kisha walirudia tukio hilo mara kadhaa hadi watu wote walipoangamizwa, yani magari yote 20 ya usafiri yaliyokuja wakati huo, watu wote waliuawa. Wayahudi wanaofanya kazi huko Sobibor walianza kupanga mapinduzi mwaka mmoja baada ya kambi kufunguliwa kwa mara ya kwanza katika masika ya mwaka 1943. Karibu na wakati huu walisikia habari kutoka Belzec, moja katika kambi nyingine mbili za maangamizi zilizoundwa katika operesheni ya Reinhard ikiwemo na Sobibor. Belzec ilikuwa imefungwa na baada ya kufungwa wafanyakazi wake waliobaki waliuawa. Hivyo Wayahudi wakaona hapa tutakufa. Kwa kuogopa matokeo kama hayo kwao wenyewe, kikundi cha wafungwa ndani ya Sobibor kilipanga upinzani na kazi yao ilithibitika kuwa yenye kubadilisha maisha na hata kuokoa maisha. Kwenye filamu ya Sobibor kipo kipande kinachoonyesha mmoja kati ya viongozi wakipanga kikundi cha kufanya mageuzi na kutengeneza silaha mbalimbali, ikiwemo wanawake, vijana na wanaume wenye nguvu. Mnamo Oktoba 14 mwaka 1943, wakati wa uasi wao, wale waliokuwa kwenye upinzani waliuawa na wachache waliua maafisa 11 wa Ujerumani pamoja na wafungwa wa ziada wa walinzi wa vita kipindi hicho. Na maasi walioyachochea yaliwasaidia wafungwa kuwashinda maofisa na walinzi ambao walikuwa wamechangia kwa kiasi kikubwa kuteseka kwao. Kwa hivyo Wayahudi 300 waliweza kutoroka kambi hiyo wakati huo, ingawa 100 kati yao waliotoroka walinaswa tena katika upekuzi uliofuata na watu 50 waliuawa, 50 waliokoka hadi kuona mwisho wa vita vya pili vya dunia. Baada ya hayo yote, ndipo waandaaji wa filamu ya Escape from Sobibor, Russian War Drama Film, ambayo iliachiliwa Mei 3 mwaka 2018, mwandishi akiwepo Thomas, akiwepo Richard Rashke na Reginald Rosey, na director akiwa Jack Gold, ilikusanya hadithi mbalimbali kwa watu waliopona uasi huo, na ni kati ya watu 18 tu kati ya wale 50 waliopona vile vita vya pili vya dunia, ili kuonyesha ushuhuda, ushujaa wao wa ajabu na nguvu za wafungwa wa Sobibor, yaani kuelezea historia halisi ndani ya Sobibor. Inasemekana filamu hiyo ya Sobibor iliingiza kiasi cha dola milioni 5.1 sawa na zaidi ya bilioni 12 za Kitanzania katika maeneo mbalimbali kasoro Marekani. Na bajeti yao mara ya kwanza wakati wanafanya uzalishaji wa movie hiyo ilitoa kiasi cha shilingi milioni 4, dola milioni 2.4, zaidi ya bilioni 5. Inasemekana filamu hiyo ya Sobibor iliingiza kiasi cha dola milioni 5.1 sawa na zaidi ya bilioni 12 za Kitanzania katika maeneo mbalimbali dhidi ya bajeti yao ya kwanza ya uzalishaji wa movie hiyo ambayo iligharimu kiasi cha dola milioni 2.4 ambayo ni zaidi ya dola bilioni 5. Kama hujawahi kuangalia Escape from Sobibor, a true story, you should go and watch it. Filamu inayoangazia ukweli kuhusu ubinadamu, ukweli kuhusu upendo na ukweli kuhusu kupigana, kupigania haki.